Haya. Yeye mnakimbia mvua alafu sisi tunyeshewe. Sasa tufunge tuondoke wote. Lakini baada mnanisikia kaeni huko huko msinyeshewe. Haya, punga mkono namna hii tusalimiane wote. Punga mkono. Jamani, hii ya kwangu mbona ndio kufa kabisa. Mnanisikia? Hapa hatuchomoki. DJ, weka vyombo vyako vizuri. Hapa tutahutubia tu, hata inyeshe ya mawe. Labda wananchi wakimbia wenyewe. Ndugu zangu wananchi wa Korogwe, tunawashukuru sana mmekuja kutusikiliza asubuhi hii, na tumepita hapa kwenu tukiwa na ujumbe wetu wa no reforms no election. Ndio message yetu kwa nchi kwamba kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi. Hello, hello, hello. Hello? Weka vyombo vyako vizuri bwana. Tumekuja kwenu na ujumbe wetu wa no reforms no election. Hello? Yes. No reforms no election. Maana yake ni nini? Chaguzi tatu zimepita sasa, na wote Tanzania nzima tumethibitisha kwamba uchaguzi nchi hii hauwezekani tena. Uongo kweli? Tuna ushahidi wa chaguzi tatu ambazo zimepita, zimethibitisha kwamba kwenye nchi hii hapawezekani uchaguzi tena. Na kwa nini sisi tumekuja kwenu tunazungumza hoja ya uchaguzi? Kwa nini kila aliyesimama jukwani anazungumza hoja ya uchaguzi? Uchaguzi una mahusiano gani kati yako wewe shehe na nchi yako na maisha yako? Hili ni muhimu mnielewe vizuri, kwa sababu nchi hii inaendeshwa kwa propaganda. Kuna wakati ukiwa unasikiliza redio, ukisikiliza TV, ukiwasikiliza wasanii kwenye nchi nyingine, wasanii ni watu ambao wako kwenye jamii kwa ajili ya jamii. Ukisikiliza wasanii, ukisikiliza celebrities, ukisikiliza viongozi wa dini, unaweza ukafikiri nchi hii ni Marekani. Kwa mambo unayoyasikia, unaweza ukafikiri kila mtu anaishi vizuri, hakuna mtu ana shida ya dawa hospitali. Uongo kweli? Ukisikiliza wanavyozungumza kuhusu shule zetu, unaweza ukafikiri ni shule ambazo ziko New York. Ukisikiliza wanazungumza kuhusu barabara, unaweza ukafikiri labda tuko Paris, ndio barabara tunazozitumia. Ukishuka on the ground ukaangalia maisha ya watu wetu, maji, barabara, hospitali, wanakolala, wanakoamkia, wanavyosoma, unajiuliza hivi hao watu wanazungumza nini? Na kuna Watanzania wanawaamini. Ndio maana mtu anaweza kusimama akasema Rais Samia hatumdai, halafu shule ndio hiyo hapo. Hilo ni jengo la shule ya Korogwe, nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi dunia nzima, ndio shule hiyo hapo. Na mtu anaweka bango anasema hatumdai rais. Sasa tusipoelewesha vizuri nini maana ya uchaguzi na una mahusiano gani na maisha yako, usishangae wakaja wakakwambia wale walikuwa wanazungumza tu kuhusu uchaguzi kwa sababu wana uchu wa madaraka, wanapenda sana madaraka wale. Huyu anayekwambia hivyo si maana yake yeye labda hapendi, yuko madarakani miaka 63, Anasema sisi tuna uchu, sisi hatujawahi kuingia hata mwaka mmoja. Sasa kati yetu naye nani ana uchu wa madaraka? Yeye ana miaka 63 madarakani, anasema Chadema wana uchu wa nini? Yeye ana 63 hajaachia. Sisi tunataka walau miaka 5 tu. Anatusema sisi tuna uchu. Sisi na yeye nani ana uchu wa madaraka? Sasa tunazungumza kuhusu uchaguzi, na mimi nataka tupite kwenye katiba yetu, na mnisikilize hapa kwa makini. Katiba yetu hii hapa ya mwaka 77 ibara ya 8 inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Hiyo ni A. B, lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. C, serikali itawajibika kwa wananchi. Hiyo ni ibara ya 8. Katiba yangu inaroa. Ibara ya 9, kwamba matumizi ya utajiri wa taifa yatatilia mkazo maendeleo ya wananchi na hasa zaidi yataelekezwa kwenye jitihada za kuondosha umaskini, ujinga na maradhi. Kwamba katiba yetu inasema nyie wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote ya nchi hii, na kwamba serikali itapata madaraka yake na mamlaka yake kutoka kwenu. Maana yake nini, shehe? Maana yake ni kwamba hili jimbo linaitwa Korogwe, si ndio? Si mna mbunge hapa? Naitwa nani? Kwa sababu simjui. Mimi wabunge wajinga wajinga ambao hawaongei, mabubu, siwajui.